Nataka kurudi nyuma kidogo. Munaelewa, wiki chache zilizopita kuna wengine ambao bado wanafikiria ndio watatuambia njia ya kutatua shida zetu, wakasema ya kwamba lazima niende kule kwao kuwatembelea. Tukasema tupatieni nafasi kwa sababu tuko na jukumu hapa, tuweze kuwakilishwa na mawakili. Wakasema la, lazima ujilete hapa. Tukajua hiyo ni aibu ya nchi, walikuwa wanataka kutuanika mbele ya koti. Sisi tukawaambia ya kwamba basi, kwa sababu sisi ni watii sheria, ile kitu ambaye hatutakubali ni ya kwamba uhuru wa wananchi milioni 40 utapelekwa mbele ya koti ya kigeni. Hiyo tukasema haiwezekani. Ile ambao hawajui ni ya kwamba tuko na viongozi wapya sasa siku hizi. Sisi hatuna haja na uongozi for the sake of uongozi. Walikuwa wanafikiria ya kwamba tutakataa kwenda. Mimi nikawaambia ile kitu itakataa kuja huko ni urais wa Wakenya. Lakini kama yule mtu ambaye mnataka kuona amekaa mbele yenu ni Uhuru Kenyatta, basi urais mimi nitawachia Ruto hapa nyumbani aendelee kuongoza nchi. Uhuru Kenyatta atakuja kuongea na nyinyi, mniambie ni nini mnatafuta. Tumeenda tumekaa huko, tumekaa kwa meza hapo masaa matatu, hakutuambiwa chochote, hatukufungua mdomo. Sasa hata nashindwa nilikuwa nimeenda kufanya nini. Lakini kile kitu tunajua ni ya kwamba heshima ya wananchi wa Kenya ilibaki ikiwa mikononi ya Mheshimiwa William Ruto hapa Nairobi. Na ndipo sisi tunataka kuambia wenzetu ya kwamba uhuru wa Kenya ulipiganiwa na damu. Na uhuru wa Kenya tutaulinda thabiti. Na sisi tunatafuta marafiki ambao watakuja kusaidiana nasi kusuluhisha shida zetu. Kwa sababu ile kitu hawajafahamu kwa vichwa vyao ni ya kwamba tumetoka safari ndefu kama nchi ya Kenya. Na wasifikiri ya kwamba hatujui ni pahali gani tulifanya makosa. Wasifikiri hatujui ni pahali gani tungependa turekebishe ndio tuwe nchi ambayo itakuwa ya heshima hata zaidi. Wanafikiri hawa ndio wako na dawa, ati watakuja kutuambia fanyeni hivi, fanyeni vile. Sisi tunawaambia hapana. Sisi tuko na suluhu ya shida zetu. Ile tunatafuta ni washirika ambao tutakuja kusaidiana pamoja nao, lakini agenda na plan ni yetu sisi wa Kenya hapa. Sisi hatutaki kuambiwa la kufanya. Tunataka watu wa kutusaidia kufanya yale ambaye sisi tumejiamulia kama Wakenya.